Ulacho.
Naitwa Mama Terry. Napenda kukukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho, kipindi ambacho huzungumzia lishe bora kwa afya bora na kinga bora ya mwili. Karibu sana. Leo tunazungumzia kuhusu ulaji wa kiporo. Kiporo ni chakula ambacho kinapikwa leo, kinaliwa kesho, ama kinawekwa hata kesho kutwa. Nafahamu kwamba wakati mwingine kinapikwa chakula usiku hakimaliziki, labda kumepikwa wali unabaki, wanasema ubakishe wali huo utaliwa asubuhi na chai. Ama kuna watu wengine kwa makusudi kabisa wanapenda kuweka chakula labda cha aina ya kande, wanasema kande bwana zikilala da zinanoga sana asubuhi, ama du harage na wali ukila kesho yake utamu wake si wa kawaida. Kwa hiyo wanakuwa wanakusudia kabisa, chakula hiki nimekula lakini kilale ili niweze kufaidi utamu wake kesho yake. Sasa napenda kukufahamisha kwamba chakula kilichopikwa, isimu ya chakula kilichopikwa ni chakula kilichokufa. Unapopika chakula cha aina yoyote, chakula kile kinakuwa kimekufa. Mathalani, kwa mfano, umepika maharage. Ukichukua maharage yale ukienda kuyapanda, yataota kweli? Hayawezi kuota kwa sababu hayana uhai tena. Ama hata mahindi kama hayakukobolewa ukapika, wengine wanapika kande za mahindi ambayo hayakukobolewa. Ukichukua mahindi yale yameshapikwa, ama hindi la kuchemsha, ukichukua ukienda ukipanda mahindi yale yataota kweli? Hayawezi kuota kwa sababu yamekufa. Chakula kilichopikwa ni chakula kilichokufa. Kinachobakia pale sana sana ni virutubisho kidogo pamoja na wanga kwa wingi. Sasa chakula kile bado kina kiasi ya virutubisho, lakini kikikaaje, kikiendelea kukaa vinakufa vyote. Na mara nyingi chakula kilichopikwa zaidi kinakuwa kina wanga ama kinakuwa na protini ambazo zinakuwa zimebaki kwenye chakula kile. Lakini kinapozidi kukaa, kadiri kinavyowekwa, hata ile protini nayo inakuwa imepotea, imekufa kabisa. Na hata kama kuna madini labda ya calcium, kuna madini ya chuma iron, labda kuna phosphorus, kuna manganese, vyote hivyo vinapotea kadiri chakula kile kinavyokaa. Chakula kile kinakuwa tena hakina faida kubwa zaidi ya kujaza tumbo lako. Na hatuli ili tujaze tumbo, tunakula ili tuweze kuimarisha kinga zetu za mwili, kwa sababu chakula ni nishati kwa miili yetu. Mwili wako unahitaji nishati ya kuendesha huo mwili. Hasa nishati ile inaendana na viinilishe ambavyo vitasaidia kuchochea basi ili mwili wako uweze kuwa na afya bora. Viinilishe hivi ukivikosa, afya yako haitaweza kuwa bora, wala kinga yako haitaweza kuwa madhubuti. Ina maana wewe utakuwa ni mtu ambaye kila ugonjwa unaokuja basi sawia, ugonjwa huo unaingia kwenye mwili wako, jambo ambalo hakuna mwanadamu ambaye analipenda kwa kweli. Wakati wa sikukuu mara nyingi watu hupenda kupika, watu wengi, sisemi wote, lakini wengi hupenda kupika chakula hasa pilao. Watu hupika pilao, lakini pilao ile huwa huliwa na kachumbari. Kachumbari ni chakula ambacho kiko hai. Labda nielezee kwamba chakula ambacho kiko hai ni kile chakula ambacho kina uhai kweli na kinaweza kikawekwa kwa siku nyingi bila kuoza. Kwa mfano, nyama imeshapikwa, nyama ile ukiiweka kidogo itaoza, ninabakia sasa ile mboga ni kupashapasha moto. Lakini kama kwa mfano mboga ya majani, hata kama imechumwa haifi haraka, labda inaweza ikachukua hata siku mbili tatu ikaanza kunyauka ndio ikafa, kwa sababu bado kuna uhai. Na kuna mboga nyingine ambazo hukaa kwa muda mrefu. Kwa mfano mboga ya kabichi. Ukichukua kabichi, kabichi inaweza kukaa hata wiki nzima, hata wiki mbili, hata wiki tatu, bado haijafa, bado iko hai. Chukua matango, ni vyakula ambavyo viko hai. Nyanya ni chakula ambacho kiko hai. Kwa hiyo ziko mboga mboga ambazo ni ziko hai pamoja na matunda ambayo hukaa kwa muda mrefu zaidi kwa sababu yako hai. Kwa mfano, ukichukua karoti ukaipika itakuwa imeshakufa. Lakini karoti hii ukiing'oa alafu ukaichukua ukaenda ukaipanda kwenye kile kitako chake kule kwenye kijani, ukaweka kwanza kwenye maji kama siku moja, yani kile kitako tu kikakaa kwenye maji alafu ukaenda kupanda, itaota kwa sababu bado iko hai. Ama hata nyanya ukachukua ukatoa zile mbegu ukazipanda, zitaota kwa sababu bado kuna uhai. Sasa mwili wa mwanadamu unahitaji vyote viwili. Unahitaji, kwa sababu mwanadamu ndiyo kiumbe peke yake aliyekiuka misingi ya chakula chake. Chakula kinatakiwa kiwe kibichi kabisa, kibichi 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 kwa afya. Lakini kwa sababu kawaida ni kama sheria, tumezoea kupika na zile ladha tumezizoea, basi ni bora tukaweza kuweka uwiano wa chakula kilichokufa na chakula ambacho kiko hai. Sasa nimetoa mfano wa pilau huliwa na kachumbari. Sasa pale kachumbari ile nyanya zile ziko hai, lakini wengi huchukua vitunguu wakavisigina kidogo, wakaweka na chumvi, wakaosha kutoa ile harufu kali na ule ukali wake, wakaweka na nyanya. Unaweza ukaboresha zaidi kwa kuongezea uhai zaidi kwenye ile kachumbari yako. Badala ya kuweka nyanya na kitunguu tu, ukaweka na tango, ukakatia katia tango ndani, ukakatia katia karoti ndani, labda na kabichi ukakata kidogo kidogo ukaweka ndani, ama saladi ambayo tunasema lettuce, majani yale ya saladi ukakatakata ukaweka ndani. Hapo hata na kotimiri ukakatakata kidogo ukaweka ndani, hapo utakuwa umeboresha. Hata unapokula kile ambacho pilau yako ambayo tayari ni chakula kilichokufa, ukaongezea na hiki ambacho kiko hai, basi unapata uwiano. Lakini sio tena kijiko kimoja cha kachumbari kimoja hapa, hakuna faida. Inatakiwa kile chakula kibichi kiwe kingi. Kama unapika chakula kwa kusema kwamba basi chakula hiki mimi nitaweka kibichi, kwa maana kwamba natengeneza salad ama natengeneza hiyo kachumbari, iwe nyingi ya kutosha. Na vile vile kuwe na mboga ya majani, mboga ya majani ambayo imepikwa kidogo sana. Kwa hiyo pale unakuwa umeboresha mlo wako kwa chakula kilichokufa na chakula ambacho kiko hai. Na vile vile kuwe na matunda baadaye. Ndio maana matunda ni muhimu. Inabidi kula matunda hata mara mbili ama tatu kwa siku. Asubuhi usikose tunda, hata mlo wako mchana, kabla ya mlo wako wa mchana au baadaye sana nayo pia ule tunda. Matunda yanabidi kuliwa kwa wingi kwa sababu ni chakula ambacho kiko hai. Tunazungumzia kula chakula ambacho kiko hai kwamba kina faida kubwa zaidi kwenye mwili, kwa sababu chakula ambacho kiko hai kinaleta uhai. Madini yake na vitamini zake zinakuwa hazijaharibika kwa kiasi kikubwa sana. Utakuta kwamba kwenye hizi mboga mboga, tuseme kwenye matango, utakuta kwenye nyanya, utakuta kwenye karoti. Karoti kwa mfano kuna beta carotene ndani kwa sababu ni yule manjano yake, kuna vitamini A nyingi sana. Kwa hiyo vitamini zile zipo na madini yako mengi. Kuna madini ya chuma kwenye mboga mboga hizi ambazo tunatengeneza kachumbari zetu, lakini vile vile utakuta kuna sodium, utakuta kuna manganese, utakuta kuna phosphorus, utakuta kuna vitamini A, kuna vitamini E, kuna vitamini C kwa wingi sana. Vyote ambavyo vinajenga mwili. Vitamini A ni nzuri sana. Mboga za manjano manjano hizi, ukichukua karoti, ukichukua matunda ya manjano manjano haya kama labda maembe, ukichukua hata unaenda kwenye maboga vya manjano manjano vimesheheni vitamini A ambayo ni nzuri sana kwa afya ya macho, ni nzuri sana kwa afya ya ngozi. Vitamini A ni nzuri sana kwenye mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu unahitaji vitamini A kwa wingi. Lakini vitamini C vile vile ni mlezi mkubwa sana wa kutufanya tusipate magonjwa kwa urahisi. Hata ilivyokuja korona tulikuwa tunashauriwa tusikose vitamini C. Lakini vile vile pia kwenye hizi mboga za majani ambazo nasema ni chakula ambacho kiko hai, kuna zinki. Na zinki inaimarisha sana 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 kinga ya mwili.
Kwa hiyo chakula ambacho kiko hai kina madini ya kutosha. Chakula ambacho kiko hai kina vitamini za kutosha ambazo zinakwenda kwa uhai wake, vikiingia mwilini zinasaidia kujenga kinga ya miili yetu kuweza kupigana na magonjwa ama kuto kupata magonjwa. Miili inakuwa madhubuti, inakuwa na kinga kamili. Kila mlo inatakiwa, kila mlo anaokula mwanadamu, kila mlo anaokula mwanadamu kuwe na chakula ambacho kimekufa, kwa sababu tumejiamulia kwamba vyakula vyetu tunavipika. Kwa hiyo mimi nasema ni vyakula ambavyo vimekufa, havina uhai, ni vyakula ambavyo sio hai, na vyakula ambavyo viko hai ili kuweza kuweka uwiano, kuweza kuweka balance. Vinginevyo itakuwa hatupati virutubisho kama vinavyotakikana. Na hivi vyakula ambavyo viko hai vinatakiwa vikitengenezwa hapo hapo viliwe, sio viwekwe muda mrefu. Kunapikwa pilau, kachumbari inaweza kutengenezwa asubuhi, chakula kinaliwa saa 10, kachumbari hiyo tena inasubiriwa inaliwa tena usiku, Au kinapikwa chakula chochote kile nyumbani ambacho kuna salad imetengenezwa ama kachumbari imetengenezwa, hata kama imeboreshwa kiasi gani, lakini kama haikuliwa mara moja baada ya kutengenezwa, imekaa kwa muda mrefu, vile virutubisho vinakufa ama vinapungua sana. Kunakuwa ule uwiano mzuri unakuwa haupo. Hata juisi kwa mfano, unakuta mtu anatengeneza juisi, juisi inatengenezwa kwa ajili ya kunywa mchana, lakini imetengenezwa juisi ile tena inakuja inawekwa inanywewa mpaka usiku. Ule usiku unapokunywa ile juisi ni unajisumbua tu, kwa sababu haina faida yoyote kwenye mwili wako. Virutubisho vyake vyote vimeshakufa. Yaani unakunywa tu, unakunywa tu. Wewe unafikiri kwamba ile juisi inakusaidia. Ile inakuwa ni kinywaji tu, kama vile labda umekunywa soda, lakini sio kama unapata faida yoyote kwenye mwili wako, hakuna faida, maana virutubisho vyake vimeshakufa. Sasa utakuta mtu ana mgonjwa, mgonjwa anashindiliwa juisi za hivyo. Asubuhi anapigwa glasi ya juisi, juisi hiyo inarudishwa kwenye jokofu ama inahifadhiwa tu mahali. Mchana anapigwa glasi ya juisi, anaamini kwamba juisi anakunywa bwana ina virutubisho. Virutubisho vipi? Vimeshakufa. Inatakiwa juisi ikitengenezwa isinywewe baada ya saa 2. Yaani kutoka imetengenezwa, zikipita saa 1 ya pili, basi ile juisi haina haja ya kunywewa. Ukinywa unakunywa tu kwa burudani yako, lakini sio kama unakunywa kwamba eti kuna faida, kuna madini ama kuna vitamini ambazo unapata, inakuwa imeshaharibika. Juisi inatakiwa hapo kwa hapo inanywewa. Matunda yanatakiwa, tunda linatakiwa ukishalimenya kula hapo kwa hapo, sio unaliweka tena unaanza kuweka viporo hata vya matunda, hapana. Ukishalikata lile tunda kula hapo hapo, vinginevyo linaanza kufifia virutubisho vyake na ule uzuri wote wa madini yake vinakuwa vinakufa. Halitakiwi, maana si umeshalichinja, umeshalitoa kwenye uhalisia wa uhai wake. We umekata fenesi, umelichinja fenesi, ukalichana chana, ukaliweka wazi, alafu unategemea eti mpaka jioni bado liko sawa. Haliko sawa. Lilikuwa sawa lilipokuwa halijapasuliwa. Pale umeshapasua, vitamini zile zinatoka. Hata kama ni nyanya, umepika nyanya imebaki, umeshakatakata, basi acha, labda tupa. Kwa sababu ukiacha tena, weka hii itapikia usiku, itapikia usiku, haina faida tena. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye kutayarisha milo yetu. Sio tu kusema kwamba lakini mimi nimeshakula chakula ambacho kiko hai, ambapo chakula kile ambacho kiko hai umekitayarisha vizuri, lakini umekila baada ya saa nyingi sana, hakina faida. Kinatakiwa kiliwe kinapotengenezwa tu hapo kwa hapo. Tengeneza kiasi. Ni bora ukatengeneza mchana kiasi na usiku tena ukatengeneza kiasi. Ama kama ni matunda, ukamenya matunda kiasi asubuhi, kiasi chako tu. Ama wale waliopo wakaweza kula matunda yale yakaisha, yale ambayo yameshamenywa ama yameshakatwakatwa. Halafu inapotakikana tena yakatengenezwa mengine. Si kazi kubwa, kwa sababu wewe unachohitaji ni faida kwenye yale matunda. Lakini sio matunda yametengenezwa, yamekatwakatwa, alafu yanawekwa. Hata kama umeweka kwenye jokofu ni kazi bure, vile virutubisho vitakufa tu. Sana sana pale ni baridi kwamba yale matunda yasichache, Lakini sio kwamba eti unahifadhi vile virutubisho vipo, hamna. Utakuwa unajaza tumbo tu pale kwa pale. Tunda lile umeshalikatakata, kula hapo kwa hapo. Ukiliweka tena limekuwa ni kiporo, linakuwa ni tunda ambalo halina uhai. Kwa hiyo chakula kwa kifupi kilichokuwa kimekufa ambacho kimepikwa kinazimuliwa ama kinaongezewa thamani ya virutubisho vingi na vitamini nyingi na chakula ambacho kiko hai, viende sawa na kwa kiwango kikubwa, sio kuonjeshana tu, yani kakijiko kamoja umeweka hapo unasema basi nimekula chakula kiko hai. Hapana, kinatakiwa kiwe kingi, pawe na uwiano. We unakula mtumba mzima, tonge kubwa sana la ugali, basi na kile chakula hai nacho kiwe kibakuli kizima. Hapo umeweka uwiano. Na kuthibitisha kwamba tunda linapokatwa au hata haya matunda ya mboga yanapokatwa huwa yanapoteza virutubisho. Kitu kingine kikubwa sana ni kwamba unapokata hii hewa ya oksijeni tunaita oxidation, inakuwa inatoa ule ubora. Ndio maana unapokata tunda, kwa mfano unachukua tofaa, apple, unalikata, baada ya muda kidogo unaona linabadilika rangi pale palipokatwa, linakuwa limeweka ubrown pale. Ni kwamba ile thamani yake inaweza kupungua. Ndio maana tunda liliwe hapo kwa hapo. Kitunguu mathalani, kitunguu ni kizuri sana, kina ubora mkubwa sana, lakini kitunguu hiki kinapowekwa kwanza kinavuta, kitunguu kinavuta bakteria, kinavuta uchafu uchafu. Kwa hiyo kitunguu ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kikawekwa kiporo. Kama umepikia kitunguu ukasema napikia hii nusu nusu nitapikia kwenye mlo mwingine, kile unachokipikia mlo mwingine kwa kweli hakina faida tena na wewe. Ndio maana hata kutoa sumusumu mwilini, kama mtu ana ugonjwa kitunguu kinatumika kama tiba kwa kupunguza sumusumu mwilini. Anashauriwa kukatakata kitunguu kile, kinakatwa kwa raundi kubwa kubwa kiasi kinakatwa, halafu usiku mtu anachukua soksi, kitunguu kile kinawekwa kwenye nyayo. Unaweka vitunguu vile kwenye nyayo, labda vitunguu viwili umevikata, unaweka kwenye nyayo, halafu unavaa soksi vibaki kwenye nyayo. Vile vitunguu ukija ukitoa, ukilala usiku, ukija ukitoa asubuhi, unakuta vimebadilika rangi, vimekuwa brown vile vitunguu, vimevutavuta sumusumu kwenye mwili. Hiyo inafahamika vizuri. Vile vile inashauriwa katika tiba mbadala kwamba unapolala usiku, kama unahisi kwamba hakuna hewa safi sana kwenye chumba chako, unapolala usiku unaweza ukakatakata kitunguu halafu ukakiweka pembeni na kitanda chako, ukaweka pale. Hasa sumu sumu nyingi, germs nyingi hizi vumbi vumbi lile linaingia kwenye vile vitunguu. Kwa hiyo kidogo kunakuwa na usalama kwako, na ule uchafu ambao ungeweza ukauvuta huenda ukawa sio mzuri sana katika kwa mwili wako. Kwa hiyo kitunguu kina faida, lakini faida hizo basi ziwe kikiwa nje kama hakikutumika kupikia. Unapopikia pale pale, unapokimenya pale pale, ukikatekate, upikie ama utumie kwa kachumbari, usikiweke muda mrefu. Mimi naamini leo umefahamu kama ni mpenzi wa kula kiporo, manake jamani, kiporo nacho kina utamu wake kwa kweli. Yaani mandondo, maharage haya shatashata ya nazi ukayalia beche asubuhi. Beche ni Kiswahili vile vile, ni kipunga, yani ni mchele ama wali kwa lugha za watoto wa mjini. Asubuhi mandondo yale ukalia beche, matamu kweli kweli. Maharage, kiporo cha maharage na wali ni tamu, lakini hatujazi tumbo, hatufuati ladha tu ya utamu. Kiporo hakifai kwa afya. Kwanza chakula hiki kilichopikwa, maharage yalipopikwa na huo ubwabwa ulipopikwa ama huo wali ulivyopikwa, tayari vimekufa. Sasa unavyovilaza tena umeviweka unavyovilaza tena uvile asubuhi, nafikiri vinakuwa vimekufa kiasi gani? Alafu asubuhi tu unapasha moto. Kwa hata kama vilikuwa vimejificha vidogo, vilivyokuwa vimebakia, labda kwa sababu maharage yana protini pale iliyokuwa imebakia kidogo, kalas, umeua kabisa, umepasha moto. Kama ndio umelaza kwenye jokofu lako, alafu asubuhi unasema mimi nataka nipige hii na chai yako.
Asidi tupu kwanza unaingiza kwenye mwili wako na hakuna faida, haiko faida. Kiporo ni chakula kilichokufa na tuelewe hivyo. Na kama ukiamua kula, basi unakula kwa kujaza tumbo, lakini basi uangalie mbadala mwingine. Hatuli kwa hisia. Sisi tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Mpaka wiki ijayo, ni mimi wako Mama Terry, nakwambia kwa heri.
Ulivyo kwa Ulacho.